E bana, kwa mara ya kwanza Tanzania Sweetheart Wema Abraham Sepetu amepata bahati ya kulizungumzia penzi la Harmonize na kutoa pia baraka zake. Nafikiri pia hii ni kitu ambayo watu wengi mlikuwa mnaisubiri sana kuona Tanzania Sweetheart Wema Abraham Sepetu, wanamwitaga binti Lialia, ni vitu gani ambavyo ataweza kuzungumza juu ya penzi la Hamo ili hapo pamoja na mwenza wake anaitwa Kajala, watu ambao wameonekana kupendana sana siku za hivi karibuni. Of course pia ilianza kama utani, lakini sasa hivi ni miongoni mwa couple pendwa sana kutokea hapa East Africa, kwa sababu kama utapitapita kwenye hizi peji zote ambazo unazifahamu wewe zinazohusu couple, sasa hivi couple ambayo inasumbua sana kitizitizi hapa East Africa, nazungumzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, mpaka kwa majirani zangu kule Zambia huko, couple ambayo inasumbua sasa hivi bwana ni hii hapa moja tu, anaitwa Harmonize, bila kumsahau Kajala. Hivi kwa nini hizi mambo za kimahusiano mara nyingi sana huwa zina trend kutokea TZA? Yaani ni ngumu sana kuona hizi mambo za kimahusiano zina trend as kwa mfano kama Kenya, yani kuona kuna kapo inasumbua kiasi hiki kama ambacho tunakutana nacho kwa Makonde pamoja na Kajala, au kwa ndugu zangu Uganda kuona kuna kapo ambayo sasa hivi inazungumziwa sana. Hizi mambo huwaga zinatokea sana TZ. Sijajua kwa nini, kwa sababu hata Zari kipindi hicho yuko na Ivani huko Uganda haikuwahi kutrend kama pale ambapo alikuja kuwa na Chibu hapa TZ Tanzania. Lakini pia kutokea Kenya, Tanasha Donna amewahi kuwa na mahusiano zake nyingine mingi hazikuwahi kusumbua kama pale ambapo alikuja kuwa na mahusiano na Chibudi Diamond Platnumz. Vile vile utakubaliana na mimi kwamba Bibia Amina pia kutokea Kenya alipokuwa na mahusiano na King Kiba, hapo ndipo moto uliwaka. Kwa ikaonekana kama TZ hapa bwana, sisi waga tuna mambo mingi sana kwenye hizi mambo za kimahusiano. Sasa hivi kinachosumbua sana hapa kwetu ni Makonde pamoja na dada yetu huyu hapa, si tunamuita Kajala. Kwa ni kitu ambacho sasa hivi kiko on fire na kila mtu amekuwa anatamani pia kuzungumza jambo lake. Nafikiri niliona pia Aunty Ezekiel ni miongoni mwa sisters ambao walizungumza jambo lao juu ya couple hii hapa, na baadaye dada yangu Irene Uwoya pia alizungumza la kwake, na yeye alisema yuko tayari hata kugharamia harusi ya Kajala kwa maana ya kutoa shela maybe na vitu vingine kibao, yeye atavifanya na atasimamia na itakuwa poa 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 kabisa. Asa leo bwana, kwenye Instagram ya binti Lialia Tanzania Sweetheart mwenyewe anajitaga hivyo, Abraham huyu hapo ya Masepetu, alikuwa live pale kupitia Insta yake na akawa anajibu baadhi ya maswali ambayo alikuwa anaulizwa na mashabiki zake. Lakini wengi nilichogundua alikuwa anatamani kuona mtizamo wake juu ya kapo hii hapa ya Hamo pamoja na Kajala, kwa sababu Harmonize pia ni shemeji yake wa karibu, kwa sababu amekuwepo kwa mwanaume ambaye alikuwa naye na mahusiano kwa muda mrefu kidogo, au vipi vipi bwana. Sasa watu walikuwa wanahisi maybe Wema havutiwi na kile ambacho amekifanya Kajala. Kama ambavyo unafahamu Kajala, maamuzi ambayo amefanya yamekuwa na pande nyingi sana, kila mtu amekuwa anazungumza la kwake, wako watu wamependa, wako watu hawajapenda, kila mtu amekuwa na maoni yake kwamba umefeli, wako ambao wanaamini umefaulu. Watu kama kina Juma ndo kabisa wataki hata kusikia kwamba inawezekanaje mtu akakupeleka mpaka polisi, inawezekanaje mtu akafanya vya kufanya, yani hawezi kumuonyesha mwanao tamu ya mama na bado ukamsamehe. Yani kuna watu wanaona kama Kajala amefeli sana, lakini kwa wale ambao tunakubaliana kwa namna ambavyo Makonde alipambania ili penzi, tunaamini bro yuko right kabisa, hamna ambacho amekosea. Hata kama ni wewe ni mwanamke, kuomba msamaha kiasi gani mpaka uweze kumsamehe mtu? Kwa msamaha aliofanya Harmonize ulikuwa huna sababu ya kukataa kabisa. Range mbili kwa ajili yako, kubandikwa Kinondoni kwenye bango, lakini pia kuletewa picha mbao kwa ajili ya kwako tu na kuibandika ndani, ili iwezekanaje yeye kuweza kukataa. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, ibidi tu aweze kusamehe. Leo Madam Wema Sepetu amefunguka kwamba kitu ambacho kinamfurahisha yeye kwa Harmonize ni kwamba amegundua Kajala anampenda sana Harmonize, kwa hiyo anawapenda sana na amesema anawabariki na anafurahia sana kuona wao wanapendana na anawaombea penzi lao liweze kufika mbali. So hii ni kitu ambayo watu wengi maybe walikuwa wanategemea kuna namna ambavyo wataongea Wema Sepetu tofauti, kwa sababu Wema na Kajala wamewahi kuwa na urafiki mkubwa sana. Unajua ilifikia sehemu mpaka wanaweza kutoana rumande. Anakumbuka Wema aliweza kulipa baadhi wakati Kajala anahitaji kutolewa milioni 13 ili atolewe jela.
Wema aliweza kutoa hiyo pesa na Kajala akatolewa nje. Kwa hiyo wana urafiki mkubwa, so kutoa kuzungumza alichokizungumza na watu wengi kufurahia ni kitu cha kawaida na ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiri. Unaitizama Hot Chamber, kazini wako wanaitazama na think umeenjoy pia kwa kitu ambacho mimi nimekupatia. Here we go.
Star.